Mimi jina langu naitwa Musa E. Bakar na ni Muhandisi wa mamlaka ya Mji Mkongwe. Leo kwa kushirikiana na ofisi ya Baraza la Manispaa Mjini pamoja na mkuu wa wilaya tumefanya zoezi la kwenda kuvunja katika ujenzi uliopo mbele ya Hoteli Marine pale Malindi karibu na roundabout. Na zoezi lile limefanyika baada ya makosa mawili makuu kufanyika kwa mjenzi. La kwanza kabisa, mamlaka ya Mji Mkongwe inakiri kumpa kibali ambacho kimeambatana na ramani kinachosema kwamba anatakikana ajenge ujenzi wa muda au kwa kizungu temporary structure, ambao ulikuwa unahusisha sana ujenzi wa mbao na turubali kama kitu cha kuwezeka. Lakini mjenzi badala kutumia kibali chetu hicho lakini mjenzi badala kufuata kibali chetu aliamua kufanya namna ambavyo anajua yeye, kwamba sisi hatukumruhusu kuchimba na kusimamisha nguzo za zege na kujenga ukuta wa matofali mkubwa wa matofali ya inchi 6 kama ambavyo amejenga. Moja. La pili, paa lake halikuwa la zege, lilikuwa na la mturubali, kwa sababu ndivyo ambavyo maana ya ujenzi wa temporary unavyoleta. Lakini yeye alijenga kwa matofali, akasimamisha nguzo na akawa na nia ya kujenga paa la zege, kwa maana alikwisha weka formwork, mbao za kuzuia zege yake ya paa, kamesha panga nondo zake, alikuwa yuko katika hatua za kujenga, za kumwaga zege hiyo ya paa. Hilo ni kosa la kwanza kubwa, kwamba amejenga tofauti na kibali ambacho ameruhusiwa. La pili ni kwamba katika ujenzi wake ule kulikuwa kuna miti mitatu mikubwa. Hiyo miti ni ya kihistoria, na ukikipitia kitabu cha uhifadhi wa Mji Mkongwe, yani master plan, utakuta kimeainisha miti ile kwamba ni miti ya kihistoria na inapaswa kutunzwa. Sasa alileta ombi lake, tulimkatalia kwa sababu hiyo kwamba ni miti ya kihistoria inataka kutunzwa. Kwa hivyo yeye hakukubaliana na jibu letu, akachukua maamuzi yake binafsi akaanza kuvunja. Kwa hivyo badala ya kuliona hilo na serikali kuona ameshafanya makosa makubwa mawili, ikaamua kuchukua hatua ya kuvunja ambayo imefanyika leo. Kwanza ni kwamba kama unakumbuka miaka karibu 10 nyuma kulikuwa kuna ujenzi wa maduka pale, lakini lilipokuja zoezi la Mji Mkongwe la kubadilisha mzunguko wa gari kutoka wakati za kuingia Mji Mkongwe, kutoka Vuga kuingia Mji Mkongwe, na kufanywa kwamba sasa kutoka bandarini kuingia Mji Mkongwe, ndio ikalazimika yale mabanda ya mwanzo yakavunjwa. Lakini badala lile zoezi la kwamba watu wanatokea huku Malindi kuingia Mji Mkongwe kuzoeleka, mwombaji akaleta ombi lake tena ambalo mamlaka likaona hakuna haja, lakini tukapata agizo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tunalazimika tunashauriwa kumruhusu. Ndipo sisi tukaamua basi kama tutamruhusu tumruhusu majengo ya muda temporary, kwamba anything kitakachotokezea, kitakacholazimisha pale, kitakachosababisha kwamba yale yasikuwepo yawe rahisi na wepesi kuondoka. Kwanza naombea kwamba hili liwe funzo kwamba ukienda tofauti na amri na maagizo au na ruhusa za mamlaka ya Mji Mkongwe, mamlaka ina uwezo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kuchukua hatua ambazo zipo kisheria.